Sahaba Saad ibn Abi Waqqas anatusimulia, anatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia. Hakusema furaha yote ya dunia kupata mambo manne, hakusema hivyo. Kasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Ukijaliwa mambo manne, wewe ni miongoni mwa wale waliopewa furaha katika furaha za dunia. Anaanza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, arba'un, mambo manne, mina saada, ni katika saada ya dunia, ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa mtume wetu anasema almar'atu saliha, wa fi riwaya azawjatu saliha. Mosi, jambo la kwanza katika mambo manne ya furaha ya dunia ni kumpata mwanamke mwema, ni kumpata mke mwema. Jambo la pili, waljaru salih, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, walmaskanu alwasi', kupata nyumba kubwa yenye space, kupata nyumba yenye wasaa, kupata nyumba yenye eneo kubwa, ukaweka garden, ukaweka swimming pool, ukaweka sehemu ya kucheza kitenesi. Walmaskanu alwasi', jambo la tatu kupata nyumba yenye wasaa. Jambo la nne, walmarkabu alhani, kupata kipando kizuri. Kijana wa sasa ukifumania pesa, ghafla umeokota milioni 500, wallahi kama huna nyumba lazima ujenge nyumba. Wallahi kama ni bachelor lazima uoe haraka. Na wallahi naapa hautokubali kutembea kwa ngoko, lazima utakuwa una kipando. Huyu ni Mtume Muhammad, na mswalieni Mtume Muhammad kwa wingi. Mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kupata mke mwema. Jambo la pili, kupata jirani mwema. Jambo la tatu, kupata nyumba yenye wasaa. Jambo la tano, kupata kipando kizuri. Shekhe hakusema ili mradi kipando, almarkabu kipando, alhani kizuri. Shekhe huyu ni Mtume Muhammad, zaidi ya profesa, zaidi ya daktari, zaidi ya injinia, zaidi ya yoyote unayomjua katika ulimwengu huu.